Naomba nisome mistari hiyo. Biblia ya kwangu imeandikwa hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa na katika habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walio, naam, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nenda kafungue Injili ya Luka ile sura ya 4, nitasoma kuanza mstari wa 16. Injili ya Luka sura ya 4 tukianza na mstari wa 16. Biblia kwenye Injili ya Luka inasomeka hivi: Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Kana, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu, maneno ya neema. Na wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu je, siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, bila hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yamefanyika kule Kapernaumu, na yatendeke hapa pia katika nchi yako mwenyewe, pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi zamani za nabii nani? Zamani za nabii Elia, wala hakutumwa kwa mmojawapo ila na zamani za nabii Elia, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kubwa kabisa ikaingia katika nchi ile, katika nchi nzima. Anasema wala Elia hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika lile sinagogi, wakakasirikia walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimesoma maelezo mengi ili nisipate tabu kutafsiri kile kilichoandikwa hapo. Na ujumbe wetu wa jioni ya leo katika kuagana hapa, tutakuwa tunajibu swali, kwa nini Yesu alikuja duniani? Hili ndio swali tutakuwa tunajibu kwa jioni ya leo. Ndivyo tutakavyoachana kwenye viwanja vya Iwambala. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Na nimeanza kusoma kwenye kile kitabu cha nabii Isaya. Isaya ni miongoni mwa manabii wakuu wanaopatikana kwenye Biblia, na wataalamu au waandishi wa wataalamu wa Biblia wamejaribu kumbatiza majina mbalimbali huyu nabii Isaya. Wengine wanamuita ni nabii mwinjilisti. Kwa nini sina maelezo, lakini ndivyo wanavyomwita. Lakini wengine wanasema huyu ni nabii wa Masia, kwa sababu 80% ya ujumbe yeye ndiye aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu, yeye ndiye aliyetabiri maisha ya Yesu, yeye ndiye aliyetabiri kifo chake, lakini alitabiri ufufuo wake.
Ndio.
Huyu nabii Isaya, wanahistoria wanatuambia inaaminika ni miaka 700 au 800 kabla Yesu hajazaliwa, nabii Isaya alimuona Yesu kwa mbali anazaliwa.
Yes.
Hiyo ni taarifa kwamba hata leo kukaa kwetu hapa sio bahati mbaya. Kama huyu Mungu ana uwezo kueleza habari za miaka 800 kabla haijatokea, anasema kama anaona hawezi kushindwa miaka 40 ya kwako. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya.
Yes.
Kabla sijatungishwa mimba kwenye tumbo la mama yangu, Yehova alijua tarehe ya leo, majira haya nitakuwepo Iwambala nikitangaza ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yes.
Baadaye Yesu Kristo akazaliwa kama nabii Isaya alivyotabiri, kama nabii Isaya alivyotokea. Yesu akazaliwa kama watoto wengine wa kawaida, akacheza midunguano kama kawaida. Miaka 30 baadaye Yesu ni mtu mzima sasa. Huo ni muda wa huduma, huo ni muda wa kazi, huo ni muda wa kwenda shambani. Ili akafanya mitihani yake, akapiga distinction yote, akapiga A+. Shetani kila jaribio likapigwa chini, akapelekwa kule katandika chini kama Musa.
Ndio.
Shetani alifikiri Yesu ni kama Yeremia. Shetani alifikiri Yesu ni kama Yohana aliyekatwa kichwa. Biblia inaonyesha Yesu kuonyesha yeye ni tofauti na mtume, ni tofauti na nabii, akapiga yote plus. Kamaliza mitihani mwanaume, amepiga mitihani yote. Kama alipiga mitihani yote akatoka na A+. Wewe unafikiria kwako ni nini? Labda nikutambulishe kidogo kuonyesha yeye ni tofauti na wengine, kukuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya watu na wajua. Alipotokea kwenye maiti ya Lazaro, mtu wa siku 3 kwenye kaburi, watu na msiba wameshamaliza na matanga wameanua, Yesu anatokea kwenye mji ule kuonyesha kwamba yeye ni top, yeye ni mwanaume, yeye ni zaidi, yeye ana nguvu zote.
Ndio.
Akaenda kwenye kaburi la Lazaro, likobosa fika kaburini, Yesu mwanaume akaita Lazaro, chomoka.
Yes.
Maiti ikasikia. Nani anayeita? Nani anayesema? Hii ni sauti ya mwana wa Mungu.
Yes.
Maiti ikajikusanya, maiti ikachomoka, jamaa kachomoka.
Ndio.
Shuu. Semaje habari za Yesu? Inawezekana umfahamu, humjui. Ndio watakwambia nenda Sokoine, watakwambia nenda Yudamu, watakwambia nenda Dar es Salaam, watakwambia. Lakini Yesu kuonyesha yeye ni zaidi ya wanasayansi, yeye ni zaidi ya maprofesa, yeye ni zaidi ya mainjinia. Biblia inasema riko Yerusalemu saa 6 mchana, jua linawaka. Yesu mwanaume akaanza kupaa juu, watu wanamwangalia, wanashangaa, imetokeaje? Imekuwaje? Shuu. Wakabaki wasomi, what is going on? Ndio hivyo hivyo ina go on. Ndio ina go kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya mtume, yeye ni zaidi ya nabii, yeye sio mwalimu, yeye ni muumbaji, yeye ni injinia. Vitu vyote ni kazi ya mikono yake, vitu vyote ni matokeo ya neno lake. Maana imeandikwa, hapo mwanzo kulikuwa neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, na vyote chuba.
Amen.
Shangaa watu wengine wananata kumwamini Yesu. Ungejua hata sura ulionayo aliyekucreate ni Yesu, usingeweza kujibaraguza hapa. Niokokoje mimi na kasura kangu haka? Hiyo sura aliyekudesign ni Yesu. Angeweza kuweka mdomo kichwani.
Amen.
Hajui amnantie nani, hajui amshaurie nani. Huwezi ukajishaua mbele za Yesu. Hilo soko lilonalo aliyekudesign ni Yesu. Ndivyo Biblia inasema, hakikufanyika kitu ila kwa neno lake. Hakuna kitu kilifanyika, ni yeye alisema ikawa, yeye alifanya, alitamka ikawa. Ungelijua hilo, ungekimbilia kwake jioni ya leo, ungekimbilia kwake. Maana kama ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kuua pia.
Ana uwezo wa kukubadilisha pia.
Amen.
Turudi kwenye swali. Kwa nini alikuja duniani? Yesu ameanza huduma, akaamua awatambulishe Wayahudi kwa nini amekuja duniani. Miaka 700 baadaye, kwenye Injili ya Luka anasema, huyu ni Yesu mwenyewe anasema, anaanza kueleza siku ile, Biblia inaonyesha siku moja amekwenda kwenye ibada kwenye masinagogi ya Kiyahudi, ameenda kufanya ibada. Na ukisoma vizuri maandiko inaonekana Yesu hakuwa mshirika wa ile kanisa, hakuwa mshirika wa ile sinagogi. Imetokea tu ameenda kufanya ibada hapo. Nini kilitokea? Baba mchungaji wa kanisa lile akateleza, akasema, jamani, leo tuna wageni, leo tumetembelewa na mgeni, tunataka mgeni huyo atusalimie kwa neno. Shoga. Mgeni mwenyewe nani? Yesu. Mgeni mwenyewe nani? Yesu. Na ukisoma message inaonyesha Yesu hakuwa na Biblia, Yesu hakuwa na gombo. Alipopewa ile golden chance, kama ulionipa hapa baba mwangalizi wangu, unaiona ni golden chance hii, ili nitambulishe Yesu ni nani.
Yes.
Yesu ni mtu wa aina gani? Yesu ni kamanda wa namna gani? Inawezekana hawamuelewi, inawezekana hawamjui.
Ndio.
Yesu ni mtu wa aina gani?
Waambie.
Riabosaka. Alipopewa ile nafasi akasogea kwenye madhabahu ya kusemea. Biblia inasema mtunza vitabu akamletea gombo. Inaonekana lile Biblia, ile kanisa lilikuwa na mabibilia ya spare, wakaenda kumletea wakamsogezea. Mwanaume akatafuta kwenye gombo mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari ya mema. Nimetumwa kuwaganga waliovunjika moyo, nimekuja kuwafungua waliofungwa, nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, nimekuja kuwaweka huru vipofu wapate kuona tena, viwete wapate kuinuka tena. Alipomaliza kusoma ile maandiko akafunika. Alipofunika akampa mtunza vitabu, karudishe. Yesu akakaa. Unajua Yesu hakuwa na tabia kusema hili ndio neno la Mungu. Alikuwa na desturi ya kulilainisha, hata kibogoyo aelewe, hata asiye na meno aelewe. Akaanza kulitafuna, akaanza kulilainisha ili kila mtu aelewe, ili kila mtu afahamu, aliyeenda shule aelewe, ambaye alikimbia darasa aelewe naye. Yesu akaanza kulainisha, akawaambia, sikiliza, maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Wale Wayahudi wakaanza kushangaa, ina maana huyu jamaa, maana Wayahudi walikuwa wanafahamu Isaya yale maneno alikuwa anasema kwa ajili ya Masihi ajaye. Walikuwa wanafahamu na Torati, walikuwa wanajua sana kutafsiri Biblia, kutafsiri manabii. Wanajua Isaya yale maneno hakusema kwa ajili yake, alikuwa anasema kwa ajili ya mtu atakayekuja. Sasa huyu dogo toto wa seremala mlanda mbao anapotuambia leo yametimia, anataka kutuambia yani yeye ndio Masia. Wakajikwaa kwa hilo, wakateleza kwa hilo, wakaangukia pua kwa hilo. Kama watu wa Iwambala unavyoangukia pua, tukisema okoka unasema inawezekanaje kuishi maisha matakatifu wakati ukigeuka nyuma dhambi, kushoto dhambi, kulia dhambi. Nataka nikutambulishe, kwa wanadamu haiwezekani, yuko Yesu mwezeshaji. Kwa wanadamu haiwezekani, yuko Yesu mwezeshaji.
Amen.
Sema haiwezekani, nakwambia inawezekana, nakwambia inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana. Jamaa wanamshangaa, mwana wa seremala atatuambiaje yeye ndio Masia? Atatuambiaje yeye ndio Masia? Wakakasirika. Biblia inasema wakamkamata, wakampeleka kwenye kimlima kirefu ili wamsukumizie huko akafirie mbali. Wakasahau kusema kila kitu ni kazi ya mikono yake. Kama wao hawajamuelewa, milima inajua yeye ni nani. Kama wao hawajamuelewa, bahari inajua yeye ni nani. Kama wewe umegoma, mbingu zinajua yeye ni nani. Shuu. Kama hujaelewa, Wakinga tumeelewa. Kama hujaelewa, Wataturu wameelewa. Kama hujaelewa, Wasafwa wameelewa. Kama hujaelewa, Ahonja wameelewa. Nataka nikwambie, huyo ni mwanaume. Wewe una shida yako, Yesu anaeleweka, Yesu anajulikana. Kazi.
Zake zinatambulisha yeye ni mtu wa aina gani. Yesu akafungua, akaanza kutambulisha kazi yake kwamba nimekuja ili kuwahubiri wanyenyekevu habari ya mema. Kazi ya kwa nini amekuja? Amekuja kuwahubiri wanyenyekevu habari ya mema. Unyenyekevu ni hali ya namna gani? Kutambua iko nguvu zaidi yako, kutambua yuko mwenye uwezo kuliko wewe, kutambua yuko aliyekufanya, kutambua yuko mwenye nguvu, kutambua yuko huyo. Yesu nao tuona hapa, tunajua pamoja na shule zote, pamoja na madarasa yote, yuko aliyetufanya, yuko aliyetuita, yuko aliyetengeneza.
Amen. Ndio. Yes.
Shuka. Lakini anasema nimekuja kuwafungua wale waliofungwa. Anatambulisha kwa nini Yesu amekuja, nimekuja kuwafungua wale waliofungwa. Nikutafsiria kidogo. Najua wengi wanasema mbona sisi tulipata uhuru mwaka 61. Wataalamu wa mambo ya uhuru wanataja uhuru wa aina mbalimbali. Uko uhuru wa kisiasa, unakuwa kweli kisiasa una uhuru, lakini kuna maeneo hauko sawa. Uko uhuru wa kiuchumi, uko kisiasa huru, lakini uchumi umekubana. Na ndio maana mama nani tunafahamu nyumbani kwako hata umeme wa TANESCO hakuna. Wakati Kidatu ipo kule wapi umejaa kama pishi la mchele. Uchumi umekamatwa nao, uchumi huru wa kiuchumi huna. Wenzako jioni wanakwenda kula samaki. Haleluya. Basa za ziwa Nyasa, ile samaki ukichomeka kwenye mafuta huwa inajichana chana namna ile, ukinyunyizia chumvi tu.
Yesu mzuri.
Haleluya.
Amen.
Nimeshasema hiyo mate yamekuja meza, niendelee. Wewe umefunga ndoa, ni Pwinza, ni Gagala, ni Zembwa, yani mmefunga ndoa ya kufa na kuzikana, yani hamuachani. Nasema nikwambie, una uhuru wa bendera, uhuru wa uchumi huna. Kwenye uchumi umekamatwa na uwezo ukachomoka hapo, lazima ingie injinia wa uchumi. Huyo anaitwa Yesu wa Nazareti, ambaye
Amen.
alitembelea baharini siku moja, akawakuta kina Petro wamepiga makasia, biashara imegoma, samaki hakuna, piga nyavu zao hakuna, darasa lao limekwisha. Akaingia injinia topu wa uchumi Yesu, akasema dogo, kashushe nyavu sasa. Biblia inatuambia Petro anasema kwa akili zangu, kwa uzoefu wangu wa biashara ya samaki, leo kwa hali ya upepo huu hakuna samaki. Samaki hawakai kwenye mawimbi, samaki hawakai kwenye bahari iliyochafuka, haiwezekani. Ila kwa neno lako nakwenda, kwa neno lako nitashusha, kwa neno lako nitasogea. Biblia inasema Petro aliposhusha nyavu, nini kilitokea? Boti ikaanza kuzama, imezidiwa. Bahati nzuri trafiki hawakuwepo baharini, maana alioverload mzigo. Yesu kaingia, chief engineer wa uchumi. Nataka nikwambieje jioni ya leo, uko uhuru wa Yesu Kristo, lakini kwenye maisha ya kiroho bado ni mfungwa. Mfungwa si unajua tabia yake, hafanyi anachotaka, hali anachotaka, haendi anakotaka, halali anapotaka. Mfungwa siku zote anaamriwa na bosi wake, hawezi kufanya anachotaka yeye, hawezi. Nataka nikwambie mimi nasema na wewe, kama tuona washamba huku unakochangamkia wewe leo, wenzako tulipitiaga. Unajua unakuta wanaongea walokole ni zezeta, ni kama wajui dunia. Inawezekana kabla hujaona jua tulishaona. Huku unakofikiria wewe leo umechangamka, wenzako tunaona ni choo ya manispaa. Huku unakofikiria umeendelea, wenzako tunaona ni choo ya Mwanjelwa. Hicho ndio nataka nikwambie. Miaka ile kabla maendeleo hayajaja, tuliwahi kukamatwa na sukari, tulikuwa tunachukua Malawi huku tunapeleka kule kwetu Mafinga. Ile sukari ya uhujumu uchumi, ile miaka ya uhujumu, wakatukamata na mimi nikawekwa ndani. Kule unalala kwa kengele, unaamka kwa kengele, unageuka kwa kengele, kabla hawajasema sana haki za binadamu. Ukishachelewa ikipigwa kengele pia umechelewa kushuka, unashushwa na butu tu kidogo, shuka chini. Mtumwa, mfungwa hafanyi anachotaka, hali Anachotaka haendi anakotaka. Nataka nikutazamishe mama nani. Wewe si unafahamu hapa, nikisema ni mfungwa unakataa, lakini ukweli umefungwa. Ndio maana si unafahamu una watoto watano na kila mtoto na baba yake. Wa kwanza ni wa Mkinga mmoja wa pale chini, wa pili ni Mwamjakyusa mmoja wa Tukuyu, wa nne ni mtoto wa Msafa mmoja wa kule Iduda, wa tano ni mtoto wa Mchaga mmoja alikuja kununua mchele pale. Kakae mama nani. Ndio maana kwenye nyumba yako watoto wana tabia tofauti, mwingine mweupe, mwingine mweusi, mwingine wa buluu. Tukikuita malaya unakasirika, tukikuita malaya unakasirika, unachukia. Unachukiaje? Kwani malaya tabia zake si unajua? Hana mume mmoja, hana mume wa ndoa, hana wa kwake. Yeye ni kama mbwa koko, yeyote apitaye atapata nafasi. Nisikilize nikwambie, kwa nini unakasirika ukiitwa malaya? Ni kwa sababu unafanya usichokitaka, unafanya jambo ambalo kwa akili yako hauko radhi. Nataka nikwambie, mimi ni pasta.
Amen.
Kiniita pasta nanenepa bila kula. Kiniita mchungaji naanza kunenepa hapa hapa, maana ni kazi iko kwenye mishipa, iko kwenye damu, iko kwenye mifupa, iko kwenye mwili wangu. Nataka nikwambie ndivyo nilivyo. Mwalimu mwite kwa taaluma yake, mwambie mwalimu, hata kama anafundisha chekechea, moja na moja ngapi jamani? Ni nne, nne na nne ngapi jamani? Yeye wewe mwite mwalimu, utasikia mama ananenepa, hata kama alikuwa mwembamba kama sindano, tashangaa na tupa, tashangaa na humuka kama kawekewa hamira, kwa sababu ni tabia ya mwanadamu. Anapenda kuitwa kwa taaluma yake, angependa kuitwa kwa kitu anapenda, lakini na wewe kuonyesha kwamba kazi unayofanya sio hiari yako. Ndio maana tukisema malaya unakasirika. Hata tufunge mkutano hapa, twende kilabuni hapa, tutamkuta mmoja ana yeah. Yaani yuko pa mwisho, madebe yote kamaliza, anatembea barabarani. Barabara mngefikisha hapa hapa, ingefika hapa hapa hapa, ingefika hapa, umelipa kodi? Unajua kuna watu ajabu sana, anasema tu barabara ifike hapa, kodi ya toi. Huyo huyo mwite mlevi. Wewe jaribu kusema mlevi, hiyo kesi itaishia mbinguni. Nawaambia wewe mwite, anatembea hivi hivi, panua barabara mheshimiwa, panua ifike huku mheshimiwa, panua. Mwite mlevi huyo, hiyo kesi itafika Ikulu. Nataka nikwambieje, kwa nini anakasirika? Hiyo inatuambia anakwenda kilabuni sio kwa hiari yake. Iko nguvu imemkamata, iko nguvu imemlazimisha aende huko. Sasa Yesu anasema nimekuja kuwafungua hao ili waende wanakotaka, waishi wanavyotaka. Dini zao zimeshindwa kuwafungua, mashirika yao yamekwama. Umebaki peke yako Yesu, umebaki wewe pekee ndiye mwenye kuwasaidia watu wa Iwambala. Jehova, naomba Mungu akusaidie jioni leo. Yesu, shusha roho wako leo hapa. Wako watu hapa Bwana wamefungwa na tabia ambazo hawapendi. Wako watu hawapendi kuitwa wachawi, lakini wanajikuta wamekwenda huko. Wako watu hawapendi kuitwa makahaba, wanajikuta wamekwenda huko. Naomba Yesu jioni leo, siku ya mwisho wa mkutano, Yesu jifunue kwa mwanamke huyu, ajue kwamba ulikuja kwa ajili yake, ulikuja kwa ajili ya tatizo lake ambalo dini yake imeshindwa, mchungaji wake ameshindwa, mzee wake ameshindwa, imamu wake ameshindwa, kiongozi wake ameshindwa. Wewe ni peke yako Bwana. Jifunue jioni ya leo, jidhihirishe kwa watu hawa. Rikobasaka. Najua tunakuonea huruma, tunaona huruma kwa maisha unayoishi. Unaishi nyumba ya kupanga, umekuwa mtumwa wa maisha yako mwenyewe. Ukipata kahela, baada ya kununua bati 15,000 unakwenda kuhonga malaya. Mke wako aliyekuzalia watoto wa kike na wa kiume anahangaika kwenye pagari kama hili, unamswaga kama ng'ombe, kwenda kwenye mbongolezia, kwenda kwenye vitalu kule, kwenda kwenye karoti, kwenda kwenye vitunguu, kwenda kwenye vitunguu saumu. Lakini ukipata hela, bahati mbaya ni mfungwa, Unalazimishwa na nguvu nyingine na kwenda kupeleka hela zote kwa Wakinga wako hapo chini, kwa Wachaga wako hapo chini, wanavuna wasipopanda, wanakusanya wasipotawanya, wanakubadilisha tu lugha mbele. Mozio we Mozio, Chali, Shabiri, Shogo, Mozio we anekuga Mungu ya Yesu. Kwa nini unatesa familia? Yesu amekuja kukutoa huko. Hawa walokole nao waona hawana pesa za ajabu, hawana mamilioni ya fedha. Kilichofanyika, huyo Yesu injinia ametufundisha namna ya kutunza fedha, namna ya kutengeneza budget, namna ya kuweka mambo sawa. Uyole na raha kubiri. Huyu hapa mnamfahamu? Si mnamfahamu? Ono siga hondia, ono siga siga kengoni, ono siga manyi manyi hui, ono mwana wa pepa kabisa, mwana wa saya yepo pigamba mume kusukuru mabali mwendi mwidarasa pata na wakati fulani hata mwidarasa njere zali na zimo, lakini tegeza shinza yaya. Huyu unayemwona hapa leo ukimwangalia kia afisa wa TRA, kwa kuwa nampa ufahamu wa kujitambua, ufahamu wa kujielewa. Mimi kipato changu ni cha nyanya. Akishauza nyanya, yeye haendi ambako shetani anataka. Anapojaribu kumpeleka kilabuni, miguu yake inasema kanisani, maana tayari Yesu kakamata. Sasa huyu sio mtumwa wa shetani. Shetani ana mamlaka ndani yake, hawezi kwenda kilabuni. Hivi kipita komoni hapa, tumbo linajaa gesi. Yaani ukipita uliyekunywa komoni, tumbo linajaa gesi. Nani kabadilisha ndani? Ni huyu kamanda Yesu, huyu mwanaume Yesu, huyu jemadari Yesu. Yesu anataka, amesema nimekuja kuwafungua hao wanaolazimishwa kuishi maisha wasiyoyataka. Leo ni zamu yako, unajua. Najua hupendi kutembea na hili simama nani. Usiangusukepeshe macho niangalie. Shusha mawazo yako kwenye kiuno kuna nini? Shusha macho yako kwenye kiuno kuna nini? Maana wengine wamekuja mpaka kwa mkutano, lakini kiunoni kuna hirizi linapumua. Po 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 po. Kama ni upambo, kama ni urembo, vaa shingoni tuione. Dawa ni ndogo. Nimekuja kuwafungua. Nimekuja kuwatangazia uhuru wao wale wanaolazimishwa kuishi maisha wasiyotaka. Nimekuja kuwatoa. Inawezekana hujui Yesu alikuja kufanya nini. Na kama unasema Yesu hawezi, sisi ndio mashahidi. Maana kina Sanga unafahamu, ukifika kule Makete, ukifungua tu mlango unapokelewa na vitindi vya ulanzi toka mlangoni mpaka kwisoo, yote ni ulanzi. Nani angetutoa? Dini zetu zilikwama, dini zetu ziligonga mwamba, dini zetu zikachoka, makuhani wetu wakafeli. Aliposhuka mwanaume mwenye sifa ya kutoshindwa, ili mambo yakae super. Huwezi kusumbua hiyo brother. Hiyo ndio kanuni ya Yesu. Aliamua kuwapiga chini wote wenye mabinani, akachagua vitu ambavyo kwenye kilo hawajai, kwenye mkono hawajai. Na ndio maana tayari kwambie, hata ukisoma kitabu cha Nabii Isaya anasema hakuwa na umbo hata tumtamani. Jamaa alikuwa amechoka choka, lakini sikiliza mzigo wake. Akitokea kwenye mapepo lazima yafiate, akitokea kwa maiti lazima ziinuke, akitokea kwa wagonjwa lazima wafunguliwe. Nyosha mkono wako moja, elekeza juu mahali Mungu yupo. Nataka nikaseme na Mungu jioni ya leo ni kwa ajili yako wewe. Wako watu hapa maisha yao yamepinda mno. Wewe unafahamu changamoto unazopitia. Kila mwezi wakati wa mavuno unaugua wewe. Huo ni mkakati wa shetani kukufanya maskini. Fikiria, kila mtu anapopata fedha ndipo migogoro inaingia kwenye ndoa. Huo ni mkakati wa shetani kuibomoa ndoa yako. Yesu alikuja kuwatetea watu kama wewe. Lakini tatizo moja alilonalo huyu Yesu, hawezi kukuvamia kama jambazi. Hawezi kuja kwako kama mwizi. Anasema mtu ndiye akisikia sauti yangu akaufungua moyo nitaingia. Yesu anataka hiari ya moyo. Wako wengine ni wanafunzi hapa, unafeli kila mtihani. Sio kwamba usomi mama nani, sio kwamba usomi binti yangu. Jitihada za kusoma umeonyesha, uaminifu umeonyesha, lakini shetani anakamata ufahamu wako siku ya mtihani. Anashika karatasi yako, anakamata macho yako, anakugeuza, anakamata ubongo, anakupofusha, anakusaulisha yote uliyowahi kuyasoma. Nani wa kukutoa? Ni Yesu pekee. Bwana Yesu, nakuomba jioni ya leo, umeona tabu ya binti huyu, umeona kilio chake, anatamani kufaulu masomo, lakini shetani ameweka gogo ili asiweze kufanikiwa. Angalia mwanamke huyu Bwana, amekamatwa katika maisha yake, Ndoa yake imekuwa msumari, ndoa yake imekuwa gereza, ndoa yake imekuwa moto. Anatamani kutoroka ndoa, anatamani kukimbia watoto. Jehova, naomba jaribu kufikiria hili Baba, kama atakimbia watoto, kwa nini walelewa na mama wa kambo wakati mama yake mzazi yupo? Kwa nini walelewa na baba wa kambo wakati baba yupo? Baba, ninachoomba jioni ya leo, ruhusu neema yako ya wokovu, maana imeandikwa hakuna awezaye kuja kwako, lazima afundishwe na Baba. Baba, ninakuomba kwa Roho Mtakatifu, ruhusu roho wa imani, ruhusu roho wa kupokea, ruhusu roho wa kusema ndio, ruhusu Bwana aingie katikati ya mwanamke huyu, amshawishi leo kusema ndio kwako, kusema ninakubali, kusema ninakuja kwako Baba, maana umesema yote yanawezekana kwa yule anayeamini, maana umesema mtu akiamini yote yatawezekana. Angalia wengine wako hapa Bwana, ni mabinti wa siku zimekwenda, hawaja wanatamani kuolewa, lakini shetani ametia giza ndani yao, ametia giza kwenye nyuso zao, ametia giza kwenye afya zao. Yesu saidia. Siombi umtoe kwenye tatizo, naomba umsaidie kuamini, naomba umsaidie kuamini, maana akisema ndio itawezekana, katika jina la Yesu Kristo hai. Wewe shetani na malaika zako, ile roho ya kutokuamini, ile roho ya kutokukubali, ile roho ya kutosema ndio, na kuagiza ondoka hapa. Wewe pepo chini, wewe pepo chafu, roho ya kipagani, roho ya ushetani, roho ya kutokukubali, ondoka kwenye mkutano. Roho wa imani, roho wa imani, roho wa neema, roho wa nguvu, roho wa upendo, roho wa huruma wa Yesu, shuka msaidie mwanamke yule, shuka msaidie mama yule kuamini, shuka msaidie kijana yule aseme ndio kwako, msaidie kaka yule aseme ndio kwako, maana kila biashara anayofanya lazima afilisike. Kama akiweza leo kusema ndio, Baba umeahidi ya kwamba yote yatakuwa mapya, utaanza ukurasa mpya na yeye. Asante kwa ajili ya mama yule ambaye tayari ameshakubali ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake ameshasema ndio. Asante kwa ajili ya binti yule aliyekwisha sema ndio.